Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wetu wafuatiliaji na watazamaji wa Kimanyatu Online TV, tukiendelea kumshukuru Mungu kwa wingi wa baraka zake na neema anazotujalia kila itwapo leo, nipende kuwakaribisha tuungane kwa pamoja katika kutafakari masomo ya misa takatifu, ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka wa Bwana 2024, siku ya Jumanne. Somo letu la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 10 hadi aya ya 16, na somo la Injili takatifu likitoka katika mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 28 hadi aya ya 31. Utangulizi. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tunapokutana leo katika neno la Mungu, tumeletewa mafundisho yenye nguvu kutoka kwa Mtume Petro na mwinjili Marko. Neno hili linatufundisha kuhusu thamani isiyo na kifani ya wokovu wetu na ahadi kuu za Mungu kwa wale wanaomfuata kwa uaminifu. Hebu tusikilize kwa makini na mioyo iliyo tayari kupokea hekima na maarifa kutoka kwa Bwana. Tukianza na somo letu la kwanza kutoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 10 hadi aya ya 16. Mtume Petro kwa maneno yake yenye uzito anatukumbusha kuhusu zawadi ya thamani kutoka kwa Mungu, yaani wokovu wetu. Mtume Petro anasema kuwa manabii wa zamani walitafuta kwa bidii na kwa uangalifu wakitaka kuelewa wakati na hali ambayo Kristo angekuja. Hii si tu historia, bali ni ushuhuda wa upendo na mpango wa Mungu ulioonekana kwa vizazi vyote. Katika kutafakari hilo, wapendwa ndugu zangu, naomba tuangalie kidogo mfano wa mkulima. Fikiria mkulima ambaye kwa bidii hupanda mbegu shambani mwake. Anajua kuwa lazima atunze shamba lake kwa uvumilivu, akipalilia na kumwagilia maji, akisubiri kwa muda mrefu hadi mavuno yatakapoivya. Mpendwa msikilizaji, vivyo hivyo wokovu wetu ni matokeo ya mpango wa Mungu uliopangwa tangu zamani, ukitunzwa kwa uangalifu na upendo. Kama mkulima huyo, nasi tunaitwa kuonesha uvumilivu na imani tukisubiri mavuno ya milele. Wito wa utakatifu. Mtume Petro anatuambia tuwe watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Wapendwa ndugu zangu, huu ni wito mzito. Ni changamoto kubwa ambayo inatualika tujitahidi kuishi maisha safi na yenye kumpendeza Mungu. Kama mfinyanzi anavyoumba chombo cha udongo, akitumia muda na uangalifu mkubwa kuhakikisha chombo kinakuwa kizuri na chenye thamani, vivyo hivyo sisi pia tunapaswa kuruhusu Mungu kutuumba na kututengeneza kuwa watu wema na watakatifu. Hatupaswi kuridhika na uchafu wa dhambi, bali tutafute utakatifu kwa bidii. Na kutoka katika mwinjili Marko sura ya 10 aya 28 hadi aya ya 31. Katika Injili tunaona mazungumzo yenye kugusa kati ya Yesu na Mtume Petro. Mtume Petro kwa unyenyekevu na udadisi anamwambia Yesu, sisi tumeacha vyote tukakufuata. Yesu kwa hekima yake kuu anajibu kwa ahadi ya kuvutia kwamba hakuna yeyote aliyeacha nyumba, ndugu au mashamba kwa ajili ya Yesu na Injili ambaye hatapokea mara mia sasa na katika ulimwengu ujao, yaani uzima wa milele. Mfano wa biashara. Tafakari kuhusu mfanyabiashara anayefanya uamuzi wa kuwekeza katika mradi mkubwa. Anajua kwamba ili apate faida kubwa, lazima kwanza awekeze rasilimali nyingi, hata kama inaonekana kuwa hatari.
Yesu anatuambia kwamba wale wanaomfuata kwa uaminifu, wakiweka maisha yao na mali zao kwenye huduma yake, watapata malipo mengi zaidi ya walivyowekeza. Malipo hayo sio tu ya mali za kidunia, bali pia uzima wa milele. Ahadi hii ni thabiti na ya kututia moyo, ikituhakikishia kwamba hakuna sadaka isiyo na thamani katika huduma ya Mungu. Pia katika tafakari yetu ya leo, tutafakari pia misemo ya Kiswahili. Wapendwa, hekima ya Kiswahili inatuambia mengi kuhusu maisha yetu ya kiroho. Tuanze na msemo, usipoziba ufa utajenga ukuta. Hapa tunahitaji kuchukua hatua sasa, tuishi kwa utakatifu ili tusije tukajikuta katika matatizo makubwa ya kiroho baadaye. Mpendwa msikilizaji, ziba ufa wa dhambi kabla haujageuka kuwa ukuta usiovunjika. Mvumilivu hula mbivu. Kama vile mkulima anavyovumilia kusubiri mavuno, nasi pia tuvumilie katika imani yetu, tukisubiri ahadi za Mungu zitimie. Hakuna uvumilivu usio na malipo, mwishowe tutafaidi matunda ya imani yetu. Usione vyaelea vimeundwa. Wokovu wetu ni matokeo ya mpango wa Mungu ambao ulifanywa kwa makini na upendo mkubwa. Tusidanganyike na rahisi ya maisha. Kila baraka na matokeo ya kazi kubwa ya Mungu. Hitimisho. Ndugu zangu, neno la Mungu linatufundisha umuhimu wa kushikilia imani yetu na kuishi kwa utakatifu. Hebu tujipe moyo tukijua kwamba Mungu ana mpango mkuu kwa ajili yetu na ahadi zake ni za kweli na thabiti. Tuwe kama mkulima na mfinyanzi, tukijitahidi kila siku kuishi kwa ajili ya utakatifu wa Mungu, tukitazamia mavuno na malipo ya milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.